Sasa tugeukie masuala ya ardhi na ni kwamba serikali itahifadhi kwenye mfumo wa kidijitali rekodi zote za ardhi katika zaidi ya kaunti 24 humu nchini kufikia mwezi Agosti mwaka ujao. Na huku shughuli ya kuhifadhi data zote za ardhi kwenye mfumo huo ikikaribia kumalizika jijini Nairobi na kwenye sajili kuu, Wizara ya Ardhi sasa inasema kuwa watu 90,000 wanaomiliki ardhi jijini Nairobi watapokea hati miliki zao za ardhi katika muda wa saa 24 baada ya usajili.
Serikali ilizindua mpango maksusi wa kuhifadhi kwenye mfumo wa kidijitali rekodi zote kuhusu ardhi katika kaunti zote 47 ili kukomesha visa vya ufisadi. Tangu mwaka 2018 shughuli zimepungua katika jumba la ardhi, huku maafisa wa wizara ya ardhi wakiwianisha rekodi zote za ardhi na kuzihifadhi kwenye sajili za kidijitali jijini Nairobi na kwenye sajili kuu.
We all live in Kenya. We know what has happened in our sector over the last 58 years. We don't have a very good record in terms of how we have managed this resource called land. So we have a lot of data sets.
Katika kituo cha taifa cha kuhifadhi data kuhusu ardhi kilichozinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta, taratibu za ununuzi na uuzaji ardhi zimerahisishwa.
We want to be sure that when we print a title such as the one you saw me holding, we can tell you with certainty that nobody will ever take that land away from you, because national government is a guarantor of title. And we cannot guarantee title document if we are not sure about integrity of data.
Waziri wa Ardhi Farida Karoney anatumaini kuwa wizara hiyo itahifadhi kwenye mfumo wa kidijitali nusu ya rekodi zote za ardhi humu nchini kufikia mwishoni mwa mwaka ujao.
Some of the counties, by the way, have like 3,000 titles, 1,400. Those ones are titles you can digitalize in one afternoon. So there are areas we are not worried about. We are mostly worried about the urban centers because that is where the layers of fraud have complicated our digitization program.
Na huku shughuli hiyo ikiendelea, Waziri Karoney ana onyo kali kwa walaghai.
Public lands are public assets and should be in the lands of the public, managed by the National Land Commission. So I'm afraid if you hold a title on a public parcel of land, it will never be on this digital platform.
Takwimu kutoka Wizara ya Ardhi zinaonyesha kuwa katika hatamu ya Rais Uhuru Kenyatta, serikali imetoa hati miliki milioni 5.2 za ardhi kati ya hati miliki milioni 12 zilizotayarishwa kuanzia enzi ya utawala wa ukoloni na tawala zilizofuatia. John Jacob Kioria, Darubini.